Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa hichi kituo, hujambo? Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Kuna taarifa hapa ambazo vijana wa Gen Z wameweza kutoa, na ujumbe huu wameelekeza kwake Rais William Ruto, na ujumbe huu vile vile vijana hawa they are communicating to parents and the Gen Zs in general. The Gen Zs wanasema kwamba hawatajifungua watoto mpaka William Ruto atoke madarakani. Sasa ewe President Ruto, ukipata ujumbe kama huu kutoka kwa vijana wa Gen Z utajichukulia kivipi? Wewe ni rais mzuri au rais mbaya? The worst president. Like, ni nini ambacho kinakukujia kwa akili kipindi ambapo Gen Z wanasema kwamba hawataweza kuzaa watoto, hawataweza kujifungua watoto mpaka utoke madarakani? Kumaanisha they are very ready like yesterday to vote out President Ruto from power 2027. This is a mobilization strategy. Kindly, kama unanipata kwa mara ya kwanza, piga subscription, bonyeza kengele, alafu like video. Tafadhali like video. Kifanya hivyo una appreciate na kukubali kazi ambayo ninaifanya. Tazama ikanda.
Can you imagine that Janet, because I'm disagreeing with you, I'll start saying how thin you are, how slim you are, instead of putting facts on the table?
Sasa nimesikia jana kwa kiburi wananijibu ati wewe sijui hatukuli kwako, sijui tunakula ndizi. My friends, kukula ndizi haina makosa, hata mimi nakula ndizi, lakini punguza portions ya ndizi ikae kidogo. Mimi sijasema mnakula kwangu, mimi sijasema mnakula kwangu. Mimi nimewaambia, na kama mngekuwa mnakula kwangu vile mimi ninapunguza mambo ya chakula, ningewaambia, ningewapunguzia pia hata na nyinyi kama mngekuwa mnakula kwangu. Ile kitu tu nimewaambia ni kwamba hata mkikula punguzeni na mfanye exercise, ndio mkuwe alert, muwache kulala kiholela kwa mikutano, mnaharibu hewa.
Our politics are their personality based. You hear some of the opposition leaders saying that so and so has such a voice, instead of saying that so and so is doing this and I want to do this. I mean, as Gen Zs, we don't care. We really don't care who shouts the best. We care who has the best plan for the economy, for the future, and for the jobs. And by the way, I think for me as a lady, I can't even risk having a child until Ruto gets out of office. Because with this kind of economy, imagine bringing up a child. I pity parents. Bringing up a child in this toxic environment. What kind of learning? I mean, what kind of the words? Can you imagine a child who aspires to be a president? I'm pretty sure he or she had those words and
Hata mkikula punguzeni na mfanye exercise, ndio mkuwe alert, muwache kulala kiholela kwa mikutano, mnaharibu hewa.
He was like, "You mean a president is supposed to behave like this?" I mean, let us go to the basic things.
Okay, let's pause there.
These leaders lack that, yeah.
It actually makes you rethink your future. That's quite heavy what you've said, that the current leadership and system makes you really think about the future.
Karibu wapenzi watazamaji, tusonge mbele. Nina imani kwamba umepata taswira kamili jinsi ambavyo hao vijana wanasema they will not bear children until William Ruto gets out of power. Kumaanisha nini mpenzi mtazamaji? Hata William Ruto ashukishe malaika sasa hivi, these youths, these Gen Zs, they are not going to vote for him. Now, they are going to campaign against President Ruto for them to get children William Ruto must get out of power. Hebu sikia hiyo strategy, hebu sikia hiyo campaign strategy that for them to get children, for them to bear children, William Ruto must get out of power. Eti hawawezi wakajifungua watoto, hawawezi wakapata watoto na huu uchumi ambao William Ruto anaendesha. They will not. We just joke with Gen Zs. Welcome. Hapa ndipo tunazungumza bila ya kuongeza chumvi. Ladies and gentlemen, kuna usaidizi ambao ninawaomba. Tunataka kununua stand ambayo utasimamisha hapa kando, iko na chuma fulani ambayo itafanya hii mic iweza kusimama hivi. Unatangaza habari yako ukiwa comfortable bila kuinama kuja hapa chini hivi. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Unaelewa na hali ya mgongo nayo. This stand ambayo unaiona hapa, it is only 3000 Kenyan shillings. Na ninaomba tuweze kujenga hichi kituo mimi na wewe. Mashabiki ambao wameweza kunichangia na nimefurahia sana jinsi ambavyo wanajituma. Tumeweza kucontribute 718 shillings. 18 by the way ni zile ambazo zilikuwa kwa simu. Kwa hivyo Wakenya umeweza kuchangisha 700. Tumebakisha around 2300. Tumalize hiyo story. Tununue hii stand by today. Haujaweza kuchelewa mpenzi mtazamaji, haujaweza kuchelewa kabisa. Kuna wale ambao mtaniuliza, bwana Ezra mimi nimechelewa. Hapana, haujaweza kuchelewa. 50 yako, 100 yako, tuweza kupata hii stand ambayo unaiona hapa. Ile hata sisi kipindi ambapo tunazungumza, mimi sitaki stand mbili, I just only want one. Mic niko nayo. Si eti kwamba tunachanga tuweze kununua mic. This mic is 16,000. Comica. Ninataka tu stand peke yake ya 3000. Na naongea hapa hivi tukiwa comfortable. Thank you, may God bless you. Welcome, tusonge mbele. Mbona unaona Gen Z wanasema kwamba hawawezi wakapata watoto? They will not bear children until William Ruto gets out of power. Hebu jiulize, Mwenyezi Mungu alituleta kwa hii dunia tuweze kujazana. By the way, Mwenyezi Mungu alisema kwamba go and fill the world. Nenda mkajaze dunia. Lakini Gen Z wanasema kwamba hawawezi wakajaza dunia mpaka the Sugoi man get out of the power. Until the Sugoi man get out of the power. Why? Number one, umesikia hawa vijana wanasema kwamba William Ruto, you cannot take him as a president. He's a joker. Why? Majuzi tu uliona akitusi viongozi wa upinzani. Oh, sijui wamekula sana, sijui wako na kichwa kubwa, oh, sijui wengine wamenona wanahitaji kuenda gym, waache kunyambanyamba kwenye mikutano. Sasa mpaka ukashangaa, nikashangaa, is this a president speaking it kunyambanyamba? Mpaka nikajiuliza, Bwana Ezra, hebu jiuliza sasa, mimi nimeketi ninaangalia news na mtoto wangu hapo, labda anasikia president anasema eti kwamba kunyambanyamba. Is that the president? William Ruto amedharau kile kiti cha urais, and that is the reason as to why nasikia vijana wanasema kwamba hawawezi wakapata watoto until William Ruto get out of power. Wanasema kwamba William Ruto amefanya mpaka those kids who are aspiring to be Kenyan president in future wameacha kabisa, kwa sababu wanaona kwamba kile kiti cha urais ni kiti cha matusi. Wale ambao wanaketi pale ni rais ambao ni viongozi ambao kazi yao ni karakana ya matusi. Number 2, vijana hao wanasema kwamba uchumi wa William Ruto si uchumi ambao utakuruhusu uweze kupata mtoto. Number 1, mtoto anataka diaper. Number 2, mtoto anataka chakula. Halafu Gen Z wanasema kwamba unajuaje, huu uchumi uweze ukaalau mtu aweze kupata mtoto. You heard her saying that she pit those parents who are getting children right now.
Imagine now William Ruto is mentoring youth not to get children. He must get out of power. You know, I'm very happy the way the Gen Zs are getting out of their comfort zone to register as voters. Congratulate yourself. I'm getting happy on how the Gen Zs are getting out of their comfort zone to register as voters. The way they are registering in millions, 2027 next year, they are going to protest to the polling stations and get William Ruto out of power. Wataenda kuandamana kuelekea kwa vituo vya kupiga kura wamwondoe William Ruto madarakani. I'm telling you the truth. And that one you must take to the next bank or to the nearest bank. Ndio, ni lazima, kwani ni kesho. Number 3 or number 4, Gen Z wanasema kwamba hakuna kazi. Sasa kama hawana kazi na unaelewa the Gen Zs are youths, wanataka mavazi, wanataka pesa na wao wajenge, kwa sababu wengine wanataka kuoa, wengine wanataka kuoleka. Sasa watu wataoleka kivipi? Watu wataoa kivipi? Watu watajijenga kivipi kipindi ambapo hakuna kazi? And this current regime, it promised the youth that watawapea kazi. And that is the reason as to why wamesema kwamba they will not get married, they will not bear children until William Ruto gets out of power. And I'm very happy about that one. I will not condemn Gen Zs. That is a campaign strategy they are going to use next year to protest to their nearest voting station to vote out President Ruto. For them to get children, Ruto must go. For them to get married, Ruto must go. I'm just copying what I heard sometimes back. Oh, Kimunya must go. For Kenya to prosper, Kimunya must go. You know, at that time I was so young. I was still a kid, but nilikuwa nafuatilia siasa za Kenya. Kama mnakumbuka ule wakati wa Kimunya. Kimunya must go. So for Gen Zs to get children, Ruto must go. So for Gen Zs to get married, Ruto must go. Whether you hate him, whether you hate me, or whether you love me, Ruto must go. See you in the next video.